Umeokoka na unampenda Mungu wa mbinguni, na kama kweli unampenda Mungu wa mbinguni na unazitii sheria amri za Mungu, ni lazima wewe kama wewe umeokoka. Maana kuokoka, tunapoongelea kuokoka ni hali ya kumpokea Yesu. Sasa unatakiwa kukaa mbali na dhambi, unatakiwa kukaa mbali na mambo ya kidunia. Ukiona wenzako wanaenda disco, unasema mimi siendi disco, naenda disco langu mimi ni kwa Yesu, naenda kanisani. Unapoona wenzako wanaenda kufanya ulevi, kimbia, nenda kanisani kamwabudu Mungu, ukafanye maombi, kasikize neno la Mungu. Unapoona mwenzako anaenda kufanya wizi, anavuta bangi, umbea, umalaya, we achana navyo hivyo vitu. Kuwa mshauri mzuri. Unapoona mwenzako anapotea katika dhambi, jitahidi umshauri mwenzako aweze kuacha dhambi, lakini wewe usikubali mwenzako aweze kukushauri katika dhambi. Ndio maana neno la Mungu linasema, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Kwa ni lazima adui yako mpende, mwombee aishi miaka mingi ili aweze kuona mafanikio yako. Sasa kuna watu ambao wanachukia maadui zao. Hapana, Yesu alikuwa na maadui. Wakina Yuda Iskarioto alimsaliti Yesu, lakini Yesu akawasamehe. Wakina Petro alimkana Yesu, lakini Yesu akawasamehe. Wewe ni nani usimsamehe? Sio wenyewe wanadamu ni watenda dhambi, tunamkosea Mungu, lakini Mungu anatusamehe. Tujitahidi tuwe tuna upendo ili tuweze kuona ufalme wa mbinguni.